Tunaishi siku za mwisho ambazo watu wengi wanahubiriwa, lakini neno la Mungu wanalidharau, wanalikanyaga, hawaone kabisa, hata kama linawagusa. Anapokusiwa anaanza kuona ule mwenye alimhubiria, ule mwenye alisema neno la Mungu, anaanza muona kama ni adui yake, kuliko kuona mahali pale kwenye iko ile ubaya yenye iko, atafute namna ya kutoka. Hapendi, kwa sababu shetani amekwisha kumumeza, amekwisha kumkamata, kumshika kabisa. Lakini Roho Mtakatifu aliposhuka ili watu wahubiriwe Injili, na kila ambaye atahubiriwa Injili na kutubu na kuachana na dhambi, naye atapata hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Siku hizi kanisani inakuwa mambo mengine, sio makanisa zote, makanisa zimoja zimoja ama mikutano imoja imoja, kuliko kuhubiri watu waokoke, wanahubiri ishara, wanahubiri muujiza. Muujiza ndiyo ziko na zinapaswa kufanyika mahali pale ambapo kunahubiriwa neno la Mungu, lakini muujiza ni nyongezo. Watu wanafata nyongezo kuliko kufata ile msingi yenyewe. Na wahubiri wengi ama watumishi wengi wanahubiri, wanatabiri, manabii wengi wanatabiri watu maisha yao, jinsi waliishi maisha ya huko nyuma na hali walio ile siku, kuliko kuwaonyesha Yesu, kuwaambia mwache hii tabia yenu kwamo, mwende kwa Yesu. Na wanazubalisha mkutano wakionyesha ule mtu tabia zake. Ila ninajua mtu anapotubu zambi, zambi haziko za kutangaziwa. Ila siku hizi mtu anatubu zambi inakuwa kwenye mtandao, yani inaendelea dunia nzima. Ila mtu anapotubu zambi, hizo zambi ni yeye na ule mtumishi ambaye mtubisha hiyo zambi. Kwa leo watu wengi wameibwa zamu na Ibilisi anaofanya kabisa kutapanya siri za wengine, na zinaleta ugomvi, zinaleta matengano katika jamaa, zinaleta ugomvi na vita katika familia, kwa sababu wanasikia zile siri namna gani ule mtu alikuwa na yeye alienda kuokoa nafsi yake, kumbe anaenda kuangamiza nafsi yake na maisha, kwa sababu huko kwenye ataenda hatapata amani, na labda hiyo tabia atairudia kwa sababu hawakumwekea siri. Roho Mtakatifu anapoingia anaondoa kila kitu kilicho kichafu na anaonyesha mtu namna ya kuenenda na namna ya kushika neno la Mungu, na anamuwezesha mtu kufuatana na nyayo za Kristo, kwa sababu bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuingia mbinguni. Na walio na Roho wa Mtakatifu ndio wana wa Mungu. Ndiyo Biblia inasema walio na Roho wa Mungu na ndio wana wa Mungu. Na Roho Mtakatifu alikuja ili azibitishe watu, awapatie watu nguvu za kiroho, ili wale watu waenende katika ushujaa wa kuhubiri Injili, waondoe woga, waondoe ile yote mashaka, ili uweze kujitia katika mawasiliano mazuri na Mungu. Lakini walio wengi kuliko kutafuta kuwa na mawasiliano kila siku na Mungu, wanayumbishwa na Ibilisi, kwa sababu hawapendi kujazwa Roho Mtakatifu. Na mtu akijazwa Roho Mtakatifu hayuko tena mtu wa ukabila, hayuko mtu wa kujipenda, hayuko mtu wa kuweka chuki na fitina, hayuko mtu wa kulipisha kisasi, hayuko mtu wa kuchambana. Yale yote yamepita, yamekuwa mapya. Na sisi kama Wakristo tujikaze, tujazwe Roho Mtakatifu kila siku, tujazwe na tuendelee kusoma neno la Mungu lituwezeshe kuenenda mbinguni. Hatujue siku wala saa Yesu atakuja. Tunaishi siku za mwisho. Wewe na mimi tujikaze ili tuweze kwenda mbinguni. Na pamoja na hiyo, nataka nikuulize, je, ungali na zile nguvu, ungali na Roho wa Mungu ndani yako? Wewe peke yako uko shahidi mahali pale ambapo natufuata, uko shahidi wawe peke. Unajua kama umepungukiwa ama haupungukiwe. Kama ungali unaendelea, Mungu asifiwe. Kama hauendelee tena, ni muda mzuri wa kuweza kuomba Mungu ili uweze kushitaki peke yako ile Ile makosa, ile udhaifu ambayo inakukamata ama ile dhambi ambayo inakukamata, na tunaenda kuomba pamoja ili Mungu akujaze tena nguvu mpya, akusamehe na kujaze nguvu mpya, uendelee, akuondolee ile madhaifu, akutie ushujaa na ujasiri wa kufanya huduma na kujitayarisha kwa ujio wa Yesu Kristo. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunawaombea wale wote ambao wanatufuata, ambao wameona kabisa wamepungukiwa ama wamerudi nyuma ama wameanza kutenda dhambi. Mungu wasamehe, niwawezeshe kuwa washindi, washinde dhambi, lakini dhambi isiwashinde. Na wale wengine ambao wana mizigo ya maisha, nao tunawaombea, wanao shida mbalimbali, labda magonjwa ama maisha magumu, kwa vyovyote, ama wana miradi ambayo haitekelezwe, Mungu wakumbuke, kwa sababu nasema mizigo yote tukuletee, iwe mizigo ya dhambi, iwe mizigo ya maisha, yote tunaukabidhi kwa sababu unaweza yote. Na hivi tunawaleta mbele zako ili Mungu watendee kwa hii sikukuu ya Pentekoste, waweze kupata nguvu nyipya, waweze kujibiwa kwa mahitaji, waweze kufanyiwa ishara za kuweza kufunguliwa katika vifungo vyote ambavyo adui amewafungia. Asante Mungu kwa sababu utafanya hivyo, kwa jina la Yesu Kristo, amena. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itawanyike pamoja na sisi sote, amena.
Amen.